Biblia yako katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili, tutasoma ile sura ya 20, tutasoma mstari wa kwanza, ndipo ambapo Bwana ametupa kuyatafakari maneno ya Bwana na kuangalia jinsi Bwana anavyotenda kazi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza katika Wafalme wa Pili ile sura ya 20 mstari wa kwanza. Biblia inasema siku hizo Hezekia mfalme wa Ashuru akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akanijia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Biblia inasema Hezekia akalia sana sana. Biblia inaendelea kusema katika ule mstari wa 4, ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, ndipo neno la Bwana likamjia kusema, rudi, rudi umwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimesikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuri, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tulikuwa pamoja kwenye mkesha, tulipata neema ya kujifunza maombi ya aina mbili. Kwanza ni maombi ya kumwomba Bwana kukutanishe na watu walio sahihi. Haleluya. Maisha yetu yamezungukwa na watu, na kuna mambo kwenye maisha yetu yanaweza kwenda au yanaweza yakafa, inategemea na umekutana na nani. Wako baadhi ya watoto wetu, hata sisi tulikuwa watoto wakati ule. Wakati mwingine tulikutana na watu wasio sahihi, na watoto wanapokutana na watu wasio sahihi wanajifunza tabia mbaya: uzinzi, wizi, uvutaji wa sigara, kiburi, hata uvaaji wa nguo za ajabu ajabu. Ni lazima umekutana na watu ambao sio sahihi wakakufundisha. Lakini ukikutana na watu sahihi utajifunza vitu vyema. Bwana Yesu asifiwe. Nikawapa ushuhuda ya kwamba mimi mwenyewe katika maisha yangu, haleluya, nilipokuwa ninatafuta kazi, haleluya, wala sikuitafuta, maana sikuitafuta, lakini Bwana alinikutanisha na mtu sahihi. Ikaletwa barua ya kwamba nenda kapate kuripoti kazini. Bwana Yesu asifiwe. Na wala sikuwa na vigezo vya kuwa mtu wa kuajiriwa kipindi kile, lakini barua ilikuja. Bwana Yesu asifiwe. Vigezo vya kuajiriwa havikuwepo, maana nilikuwa bado sijamaliza mafunzo yangu. Haleluya. Lakini barua ya ajira ninayo mkononi. Lakini nikakwambia wakati nilipokuwa ninaomba, Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya uhamisho wa mke wangu, Bwana alinikutanisha na mtu sahihi. Mtu sahihi ni mtu ambaye anaubeba mzigo wako kama wa kwake. Haleluya. Mtu sahihi ni mtu ambaye anaugua pamoja na wewe, lakini analia unapolia na anacheka na kufurahi unapofurahi.
Mtu ambaye atamani kuyaona machozi yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu sahihi sana. Biblia inasema Hezekia mfalme wa Ashuri akawa katika hatari ya kufa. Lakini alipokuwa katika hatari ya kufa, wakati mwingine ni mtu ambaye anatamani ya kwamba labda angepata nafasi mbili au tatu za kuendelea kuishi. Biblia inasema Mungu akamtuma nabii Isaya aende akamwambie, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe unapita katika hali ngumu, wakati unapita katika hali ya kukata tamaa, unapohitaji neno la faraja kutoka kwa Mungu au kwa wale wanaokuzunguka, bado neno linalokuja linakwambia fanya mambo ya mwisho mwisho ya kutengeneza mambo ya nyumbani. Ya kwamba maana yake ni nini? Kwa mtu anayetaka kufa, maana yake angalia kama mke wako umemwandikia hati vizuri ya kwamba ndiyo atakayerithi nyumba ile. Angalia kama watoto wako umewagaia vizuri yale magari na vile vitu na vile viwanja na zile pesa, maana unakaribia kufa, mambo ya nyumbani hujayatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo ambavyo Bwana alituma ujumbe. Ujumbe ule haukuwa mzuri kwa Hezekia. Na mimi nataka nikwambie, Hezekia hakuwa na nguvu, maana angekuwa na nguvu angeamka, angepiga magoti ili aweze kumlilia Mungu. Hata nguvu ya kupiga magoti kwa jinsi alivyougua, maana Biblia inasema alikuwa katika hatari ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alichokiweza kuifanya Hezekia, Biblia inasema akajigeuza, maana ilikuwepo nguvu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu kidogo alionayo akasema nitaitumia nigeuke kidogo, ili uso wangu utazame ukuta, ili apate kumwomba Bwana. Biblia inasema akamwomba Bwana, akasema maneno haya, akasema ninakusihi Bwana ukumbuke sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba utulivu kwenye ibada. Utulivu ni muhimu sana kwenye ibada kwa ajili ya kumheshimu Bwana. Naomba wanaotembea tembea, ninaomba wanaotembea tembea waache. Amina. Tunataka utulivu. Lipo kusudi la Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema nakusihi. Maana hapa anaongea na Bwana. Haleluya. Anamwambia Bwana, ninakusihi ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli. Na anamwambia Bwana, nakusihi ukumbuke jinsi nilivyokwenda mbele zako pia kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Neno hili lipo kwa ajili ya mtu mmoja. Wakati nilipokuwa nikiendelea kutafakari na Roho Mtakatifu akinishurutisha kunena neno hili mbele yako, akasema ya kwamba watu wa Mungu wanaomtafuta Mungu na kuomba hawajawahi kuomba maombi ya kukata rufaa. Haya ni maombi ambayo Hezekia anakata rufaa katika lile lililokusudiwa kwake, ya kwamba lazima utakufa. Haleluya. Lakini yeye anakwenda kukata rufaa mbele za Mungu, Akimwambia, ninakusihi e Bwana ukumbuke jinsi ambavyo nimeenenda mbele zako katika kweli na katika moyo mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia, Biblia inasema akalia. Wakati mwingine yawezekana unapita katika kipindi ambacho kama cha Hezekia, unapita kwenye kipindi ambacho biashara yako inakaribia ya kufa. Haleluya. Yawezekana ndoa yako imebakiza vitu vichache tu vinavyoshikilia ndoa yako, lakini ipo karibu ya kufa. Yawezekana kazini kwako hakuna tumaini lolote. Yawezekana kwenye masomo, yawezekana upo katika hali ya ugonjwa kama Hezekia. Haleluya. Lakini ugonjwa ule au hali unayopitia inazungumza ya kwamba hauna tumaini tena biashara. Unaisikia sauti inasema biashara itakufa. Unaanza kuswaza itakuwaje baada ya mimi biashara kufa, maisha yangu yatakuwaje? Unawaza juu ya ndoa yako, unaona ndoa hii inakaribia kuvunjika. Unawaza juu ya kazi, unawaza juu ya familia, unawaza juu ya hali ya ugonjwa. Haleluya! Yale mawazo sio wewe, ni mawazo yaliyoletwa na roho, lakini sijui ni roho ya wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Lakini Biblia inasema kama unayo nguvu kidogo yatosha kwa ajili ya kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Inatosha hiyo nguvu kidogo, ukiitumia vizuri, inatosha kwenda kuomba mbele za Bwana na kukata rufaa. Haya ni maombi ya wale watu wanaostahili kukata rufaa. Ninataka nikwambie, hata kwenye kesi ambazo ziko katika dunia hii, kuna watu ambao wakisha kuhukumiwa wanaona kabisa hukumu hii kwa kweli inanistahili, siwezi hata kukata rufaa. Na wengine wanapoamua kukata rufaa, maombi yao ya rufaa yanatupwa hata kabla haijasikilizwa. Lakini wengine kwa sababu wanazo sababu, wanajua huu ni uonevu, wanakata rufaa na maombi yao yanakwenda kwa hakimu tena mkuu, maana hatuna hakimu mwingine mkuu bali ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye atakaye hukumu ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie, Biblia inazungumza neno moja, mshtaki wenu Shetani. Haleluya. Yeye anahukumu usiku na mchana. Haleluya. Asante katibu kwa kazi nzuri, maana katibu anaamka lakini vijana wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka nikuzungumze ni kwamba wanaokata rufaa wana vigezo vya kukata rufaa. Maana hukumu uliohukumiwa wewe ni hukumu zilizotolewa kwenye mahakama za mwanzo za mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Wamekaa kwenye vikao vyao vya uharibifu, wakasema biashara ile na ife. Wamekaa kwenye vikao vyao vya uharibifu, wamekusudia ufukuzwe kazi, wamekusudia kuharibu ndoa yako, wamekusudia mambo mabaya juu ya afya yako, hata maisha yako, hata juu ya kesho yako, hata juu ya chochote kilicho nacho. Lakini nataka nikwambie, unayo nafasi ya kukata rufaa mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unayo nafasi ya kwenda kukata rufaa. Jana nilikuwa nimetumiwa ujumbe mmoja, siwezi kuutaja kwa jina huyo aliyetuma, ninajaribu kukwambia tu yale ambayo Wakristo wanapitia. Biblia inasema, no, sio Biblia message zamani. Inasema, ninasoma tu yale ambayo anasema dunia imenikataa. Lakini anasema kwanza, naanza Kwa Bwana Yesu asifiwe. Habari za siku nyingi, mimi nipo, simu yangu ilipasuliwa na hii ni ya jirani, na aliyepasua simu yake ni mume wake. Samahani, endelea kuniombea, hali yangu ni mbaya, shetani ananitumikisha usiku kucha, maisha yangu ni ya dhiki, yani dunia imenikataa. Lakini anasema hata Yesu amenikataa, maana nateseka sana. Si wanadamu, si shetani, lakini Yesu amekaa kimya, sina msaada wote, milango na madirisha mbingu vimefungwa, hata nikilia sisikiwi na yeyote. Yaani mbele za Mungu naonekana kama malaya, kwani nabakwa na mapepo usiku kucha, lakini naonekana mchawi, maana ulivua nguo, lakini mimi natembea ila ni msukule, kwani nafanya kazi usiku kucha kwenye mashamba ya watu. Yesu amekaa kimya, sina wa kunifariji, kwani hata mume wangu unifanyia ukatili, mara avunje simu kisha nawasiliana, kisa nawasiliana na wachungaji, mara afute nyimbo na mahubiri ya watumishi mbalimbali wa Mungu. Yani sioni nuru, ni giza tupu. Napeleka simu hii, nitakupigia siku nyingine. Nimekatwa nywele na kucha. Mchungaji, jioni njema, usipige wala kutuma message. Message imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anapita kwenye wakati fulani mgumu, na kipindi hiko akanipigia simu akanieleza, na tukaanza maombi. Na tulipokuwa tukianza maombi, Bwana akamfungua, maana alikuwa usiku akilala anasikia kwenye bati huko anatembea watu wanapiga piga vitu, mara mabundi, mara mapaka yanamjia. Na wakati mwingine anasema anapokuwa amelala anakula nyama zingine mbichi kabisa, na wakati mwingine damu anaziona kabisa na anakimbia. Anasema anapokimbia na anapoamka kutoka ya usingizi anahema, mtoto wake aliyelala pale jirani anampiga kibao, maana na mtoto naye yupo kwenye connection. Tukaanza maombi pamoja naye. Haleluya. Na tulipoanza maombi, Bwana akaanza kumfungua, vitu vyote hivi vikatoweka, wala hata mna kimoja. Lakini siku moja nikapigiwa simu na mtu nisiyemjua, nami nikapokea simu. Nilipopokea simu akanitambulisha, akasema mimi ni mume wake na huyu mama. Akasema wewe ni mchungaji? Akasema ndio. Akaniambia umekuwa ukimfanyia maombi mke wangu. Nikamwambia ni kweli, kwa maana alinitafuta na mimi kazi yangu ndio hiyo ambayo Bwana ameniita. Akaniambia nimeshakwisha kumkataza mara kadha wa kadha ya kwamba asiwasiliane na wachungaji. Hivi angekuwa ni mke wako unamkataza alafu bado anawasiliana na wewe, wewe ungejisikiaje? Nikamwambia hayo mimi ni mambo ya kwenu, siyajui, yamalizeni wenyewe, alafu mimi nikiletewa hitaji la mtu nitatumika kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi baada ya hapo, kumbe yule mtu alienda akachukua ile simu kama hivyo alivyoandika, akaivunja ili mama huyu asipate mawasiliano. Lakini ukisoma message hii, ni mtu aliyekata tamaa kweli, ni mtu ambaye anaona Yesu amemwacha. Haleluya. Yawezekana wewe ni miongoni kati ya watu wanaowaza hivyo, lakini tu hujanitumia message, lakini kwenye akili yako unasema hapa Yesu ameniacha, Mimi nataka nikwambie, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Anasema jifungeni nira yangu na ubebe mzigo wangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ninachotamani nikwambie katika siku ya leo ya kwamba yako maombi ya kukata rufaa mbele za Bwana. Lakini je, unavyo vigezo vya kwenda kuomba na kwa ajili ya kukata rufaa? Hezekia anapokata rufaa kwa ajili ya mambo haya yaliyotokea kwake, na akaambiwa hiyo imetoka kwa Mungu, maana mtumishi wa Bwana anamwambia hakika utakufa, na anamwambia hiyo ni Bwana mwenyewe amesema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini yeye anasema mahusiano yangu mimi na Mungu, haleluya, hayana connection na mtumishi. Nataka niongee na mtu mmoja. Jitahidi mahusiano yako na Mungu yasitegemee watumishi wa Mungu. Yaani mahusiano yako na Mungu yawe wewe na Mungu. Maana kama mtu huyu mahusiano yake na Mungu yangekuwa yanamtegemea Nabii Isaya, na sisi tunajua Nabii Isaya ni miongoni kati ya manabii wakubwa katika ile Agano la Kale, lakini akamwambia Nabii Isaya, wewe uhusiano wako na Mungu ni wewe ni nabii, mimi nina mahusiano na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninavyo vitu ambavyo nimevifanya mbele za huyu Mungu. Hata kama wewe ni nabii, ya kwamba kinywa chako ndiyo kinywa cha Mungu, kile ulichokinena kimetoka kwa Mungu, mimi nitamwendea Mungu mwenyewe, maana ninajua mahusiano tuliyotengeneza. Anamwambia ninakusihi Bwana, anamwambia jinsi nilivyokwenda mbele yako, ninakusihi kumbuka. Anamwambia kumbuka, ninakusihi jinsi nilivyokwenda mbele zako, nimekwenda katika kweli yote. Wewe mwenyewe Mungu utakuwa ni shahidi ya kwamba sikwenda katika kujichanganya changanya, lakini katika kweli nimetembea. Lakini unaelewa ya kwamba katika moyo mkamilifu nalikutafuta wewe na kukutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na nikatenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndipo akatokwa na machozi, akalia sana mbele za Bwana. Kabla Isaya hajaondoka kwenye mji wa kati, neno la Bwana likarudi likamwambia Isaya, sikiliza, nenda kamwambie mtumishi wangu, yeye ambaye ndiye mkuu wa watu wangu, Mungu wa Daudi baba yako, anasema kwanza, kwanza nimeyasikia maombi yako, na pili nimeyaona machozi yako. Haleluya! Tazama, nitakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka nikwambie, kuna watu wengi leo wanaomba, lakini nataka nikwambie maombi unayoomba ni maombi ya kawaida. Wakati Roho Mtakatifu ananielekeza, ananiambia kuna watu wanapita kwenye shida, lakini hawajaomba maombi ya kuugua hata Mungu ayaone machozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa unapita kwenye mateso, unaweza ukawa unapita kwenye shida, lakini kuna maombi ukiomba ni maombi ya kukata rufaa, maombi ya kuugua, maombi ya kutoka machozi. Nataka nikwambie hakuna mzazi au baba yote anayeweza kuyaona machozi ya mtoto wake akafurahi. Kama yupo, ninaomba anyoshe mkono. Kama yuko mzazi wa kike au mzazi wa kiume hapa akayaona machozi ya mtoto wake, anaonewa, akayaona machozi, Akasikia mtoto analia, bado akakaa huko alipokaa anapiga mruzi kabisa na starehe. Huyo mzazi sijamuona. Unajua hata wakati mwingine mtoto anaweza akawa amekosa, lakini unatamani umchape wewe, lakini akichapwa kwa kosa hilo hilo na mtu mwingine, karoho kanahuzunika ndani. Unatamani mwambie mwache, mwache, nitamwadhibu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto anauma, lakini kama wewe unaweza kuumia hivyo kwa ajili ya mtoto wako, wewe una sehemu ndogo sana ya huruma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuhurumia. Wakati mwingine ninakaaga chumbani, ninasikia niko na mama, nasikia pale mtoto mmoja, maana wanaoneana. Haleluya. Wakati mwingine nasikia tu mara mara kibao. Nikisikia kibao, nasema michezo yao tu, wanaonjana onjana, wanapimana nguvu. Haleluya. Unasikia mara mtu po kaanguka, lakini kimya. Ni kweli anaonewa, lakini hataki kuomba msaada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna katoto kamoja kakiguswa, unasikia kamelia. Mama, hebu kaangalie huko, kuna shida kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kaangalie kuna shida, maana umesikia sauti. Na wengine huyo huyo akiona na anapiga kelele hiyo, anajua kabisa hapa tuko karibu na chumba cha mzee hapa, ngoja nipige kidogo hichi, lazima jamaa kule watashtuka. Na mama, nani huko, mnamfanyaje mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Mama anakuja wakati mwingine akisikia huko mbali anaanza kulia huko, anatengeneza na machozi, anakuja analia, unajua leo kesi imeshafika. Anagonga gonga hodi hodi, baba karibu. Anaingia, baba nimepigwa, nani kamwite? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini asipolia, hata kama unaonewa, hata kama umepigwa, lakini haulii wala uombi msaada, wewe unaona kawaida, na Bwana naye ataona kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Machozi ya mtoto yanamfanya baba aamke pale alipo, aanze kufanya kazi. Wakristo wengi hawaombi maombi ya kuugua na kutoka machozi. Hawaombi. Anasema nimesikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Ina maana hapa hajaona maombi tu, ameona maombi na machozi yako. Ndipo anamwambia tazama, nitakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine unatakiwa kuomba maombi ya mzigo wa kuugua na mzigo wa machozi, ukalia mbele za Bwana, ukamwambia Bwana, haiwezekani. Tazama jinsi ambavyo ninaifanya kazi yako kwa uaminifu. Tazama jinsi ambavyo ninajitahidi Bwana kuishi kwa maisha matakatifu na kwa ukamilifu. Tazama Bwana jinsi ambavyo ninakutolea wewe sadaka ya fungu la kumi kwa uaminifu. Tazama jinsi ambavyo Mungu wa Israeli ninatumika kanisani katika eneo ambalo umeniweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaenda mbele za Baba ukiwa na ajenda juu ya, yawezekana ni biashara yako, yawezekana ni kazi yako, yawezekana ni ndoa yako, yawezekana ni afya yako kama Hezekia, au yawezekana ni jambo lolote la masomo au huduma yako. Unatakiwa uende mbele za Bwana kwa machozi, umsihi Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani siku ya leo, yawezekana uko kama mama huyu aliyeniandikia message, unafikiri ya kwamba dunia imekukataa na unasema na Yesu naye amenikataa na maombi yangu hayasikii. Haleluya.
Anasema nimekuwa mtu ajabu sana katika ulimwengu wa kiroho, mimi naonekana ni kama mchawi, kama malaya, maana nimekuwa nikifanyika mambo ya ajabu kwenye mwili wangu, na nimekuwa kama msukule ambao natembea, lakini ninatumikishwa usiku kucha. Nataka nikwambie, tengeneza mahusiano yako binafsi na Yesu. Haleluya. Na Biblia inasema usiache kutenda mema, maana utavuna kwa wakati wake usipozimia moyo. Bwana anatamani wale waliotengeneza mahusiano yao binafsi na Yesu Kristo wasiingie katika shida. Nenda mbele za Bwana, kaugue, kalie, jifungie siku moja kanisani, umwambie Bwana, sikiliza, wewe unajua tabu zangu, lakini nalitaja jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Na jina lako nalitaja, watu waliamini kwa sababu ya maisha nayoishi na vipindi ninavyopita. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza kusema Bwana anaweza, unaulizwa anaweza nini? Tuambie amefanya nini kwako. Umebaki na maneno tu, lakini hauna cha kueleza watu Bwana anafanya nini kwako. Biblia inasema katika ile Kutoka 2 mstari wa 23 hata mstari wa 25, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Lakini Biblia inasema walipokuwa katika ule utumwa, haleluya, walifika sehemu wakalia. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie, kama shida uliofikia imefika katika kiwango cha kulia, usinyamaze. Haleluya. Lia kwanza, usionyeshe machozi yako kwa adui yako, onyesha machozi yako kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakosea, baada ya kulia na kuonyesha machozi kwa Baba, wanaenda kuonyesha machozi kwa adui. Binti huyu au mama huyu yawezekana amelia kwa mume wake kwamba anamuonea, lakini mume sio baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta wakati, jifungie mbele za Bwana, lia, omboleza, mwambie Bwana, tazama mimi nimekuwa ni mtu wa namna hii, lakini mimi nimelikiri jina lako ya kwamba wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema utumwa ulipokuwa mzito, wakalia na kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya utumwa, na Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka. Mungu akaona Waisraeli na Mungu akawaangalia. Ukisoma katika kile kitabu cha Isaya 52 mstari wa 3 na ule wa 6, Biblia inanishangaza sana. Inanionyesha jinsi Mungu anavyozijua taarifa zetu hata za kuonewa kwetu, lakini anasubiri tukate rufaa mbele yake, tuombe maombi ambayo yatamfanya yeye mwenyewe aseme, nafanya nini iwapo watu wangu wanakaa katika hali ya kuugua. Isaya 52:3 hata ule mstari wa 6 anasema, maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Waashuri wakawaonea bila sababu. Kumbe wakati wanashuka wana wa Israeli kwenda Misri, Bwana alikuwa anawatazama, anaona wale watu wangu wanaenda Misri. Wakati wanaendelea kuonewa, Bwana alikuwa anawaona watu hawa wanaendelea kuonewa. Haleluya. Lakini alikuwa anahitaji watu wafike sehemu waombe maombi ya kuugua na machozi. Na ndio maana mahali hapo ukisoma katika Kutoka ile 3 mstari wa 7 na wa 9, anasema Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Ina maana walifika sehemu wakalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wewe, nikwambie kitu kimoja. Hata ukienda kulia, kuomba, ukiona mateso unaofikia hakutoi machozi bado, usijifinye. Inatakiwa uchungu utoke moyoni. Sio, unanielewa? Ninaongea na mtu mmoja kwa sababu kuna mwingine atakaa kwenye maombi atafuta hisia. Yaani machozi yakifika ujue ndio kipindi ambacho kule mbinguni Baba hawezi kuvumilia, lazima atashuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata watoto wakija nyumbani kwangu wale hapa jamaa anataka tuchape tule anazuga kabisa. Wala kabisa machozi yenyewe ya kutafuta, yani hayatiririki katika mtiririko tunaojua. Jicho hili linatoka, jicho hili kavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu ameingia katika maombi ya kuugua na kulia, uyajue hayo ni majira ya Mungu kushuka kwa ajili ya mtoto wake. Biblia inasema nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana ninayajua. Ina maana Bwana anayajua, ninayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri. Haleluya. Ina maana Bwana anayajua maumivu yao na mateso yao, anayajua. Si kwamba hana taarifa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hana taarifa na wanayopitia, anajua, lakini anasubiri majira ambayo mtoto wake atafika sehemu atalia, machozi yatamiminika. Anasema nami nimeshuka sasa. Mstari wa 8 Kutoka 3 anasema nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri. Na Bwana akishuka, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Vile vyote vilivyoandikwa no kwenye maisha yako vitaandika yes. Kuna watu wengi wanapita kwenye shida, na mimi waga na waangalia wanapita kwenye shida. Hata ukimwambia njoo kanisani kwenye maombi, amekuja leo, kesho hajaja. Huyo bado, bado kabisa, huyo hawezi kumshusha Bwana. Kuna majira ambayo Bwana atashuka yeye mwenyewe, atakwambia huyu binti, kama ningekuwa naambia haya ni majira ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umefika sehemu unaona dunia imekukataa, Mungu amekukataa, lakini unayo nguvu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Geuka mlilie Bwana, mwambie Bwana, kweli umenikataa, umesema ninakufa, na dunia ni kweli sasa ninakufa, umeniambia nitengeneze mambo iko, lakini hapana, kumbuka ninakusihi, kumbuka mimi ni mtoto wako. Yatazame machozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani mtu mmoja ajitafakari. Je, ni majira ya yeye kumwachilia Bwana ashuke? Haleluya. Na watu wengi tunapofundisha maombi haya hawajui ya kwamba ni majira yao. Maana Biblia inasema hata Israeli, Yesu alilia akasema, E Yerusalemu, E Yerusalemu, wauaye manabii wanaotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kukukusanya kama vile vifaranga wakusanyavyo chini ya mbawa, lakini umekataa. Asikia. Sikia, akasema angalieni nyumba zenu zimeachiwa ukiwa, na wala hamtaniona tena hata siku ya mwisho. Kwa maana Israeli haikujua majira ya kujiliwa kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kama angeyajua Yerusalemu majira ya kujiliwa kwake ndio haya, angewakubali manabii waliotumwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao tunatamani kuingia kwenye maombi kwa muda mfupi ambao Bwana ametupa.